Hao watu ambao wanakutia moyo, songa bana, mama hongera, umeanza msingi wa nyumba, nyumba yako nzuri. Ngoja upaue, ngoja upige gypsum, ngoja uweke milango, ngoja upige rangi, ngoja uhamie. Utawaambia njooni mle mchele na hamia kwangu, munisindikize nikatoe sadaka ya shukurani, hata moja haji. Si rahisi mwanadamu wa kawaida kuelewa, si rahisi. Unapofanya maendeleo, kuna watu wanaamini wewe ni mchawi. Unaponunua gari, kuna watu wanaamini wewe ni mchawi. Unaponunua toyo, kuna watu wanajua wewe mchawi. Unapokuwa na pesa, kuna watu wanaamini wewe mchawi. Na inawezekana hata wakati mwingine unachukua pesa yako ya mfukoni kuwasaidia, unachukua unga unawagaia, unachukua mahindi unawagaia, mpaka unachukua na hela unawapa ili wakakopeshane, ukisema watakupenda. Sikiliza nikwambie, mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa kilichoko ndani yako. Kinachotakiwa kwenye maisha yako, simamia maamuzi ya maisha yako, simamia kusudi la Mungu, simamia imani yako. Sema amen. Mungu akiamua kukuinua hataki story. Mungu hataki story wala hataki kumbukumbu. Mungu hataki kujua ulikuwa kahaba, ulikuwa mlevi, ulikuwa mchawi, ulikuwa msinzi, ulikuwa mpiga watu, ulikuwa nani. Mungu akiamua anaamuaga tu. Haujanielewa nilichosema? Mungu akiamua kukuinua hataki kumbukumbu. Sisi tumekataa, anaamua yeye. Wako watu wanaonielewa hapa? Piga yako mkono, mwambie Mungu hataki story. Mungu angekuwa anataka story, Yeremia nisingeokolewa. Maana nilikuwa mpiga watu kuliko, nilikuwa mkorofi, nilikuwa katili. Mungu hataki story. Mungu anachotaka, Daudi yuko wapi? Daudi yule pale. Hataki kujua alikuwa anachunga kondoo, hachungi kondoo, anachosema njoo. Haujanielewa. Haujanielewa. Piga makofi kama unanielewa. Kuna mtu anajiangalia, mimi kweli Mungu anaweza kunitumia? Wewe tu hivyo hivyo ulikuwa mchafu. Yesu anakuja kwa walio wachafu aweze kuwatafuta na kuwatakasa, kuwang'arisha, aweze kuwainua wale ili wao waweze kumtumikia yeye. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Sikiliza, na ndiyo maana wakati Mungu anamuita Sauli hakutaka kujua Paulo alikuwa anawapiga watakatifu pamoja na kuwatesa watumishi wangu. Njoo, njoo, pigie Yesu makofi. Kuna mtu amenielewa eh? Kuna mtu amenielewa eh? Kama naeleweka fanya hivi. Mwambie jirani yako Mungu hataki story. Sema kwa sauti. Pasa sauti yako. Mungu anawainua wale watu waliokuwa wanadharauliwa, wale wamama ambao walikuwa wamekataliwa na waume zao, wamewekewa ukuta. Huyo Mungu anakwenda kwenye uzao wa yule mama, anamtafuta Yusufu kati ya yule mama, anampata Yusufu, anamwambia Yusufu, njoo tuende, ili Yusufu akawaaibishe wale waliokuwa wanapendwa. Wako wapi watakatifu wanaonielewa? Amekupenda, amekupenda, anakuambia mwanangu, nimekupenda, njoo twende, njoo twende. Kuna watu wanakunyoshea vidole, wanasema huyu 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 tunamjua, tunamjua. Wewe ndio ulikuwa unamjua vibaya, lakini Yesu ameamua kumwambia njoo nikutakase. Natamani wapate watu watano tu wanaonielewa. Kuna watu wamesimama mbele yako kuwa kama sehemu ya kikwazo, wanakukwaza kila siku, wanasema wewe ni mdhambi tu, wewe ni mdhambi tu. Sawa, waambie mimi ni mdhambi, lakini kuna wakati dhambi yangu hutaisikia. Kuna wakati maisha yangu yatabadilika.
Enkai maa oltung'ani. Huyo ambaye si Kimasai mweleze. Ore Enkai maa oltung'ani. Ilo tung'ani omeni ninye ing'oru Enkai. Ilo lomeni. Ilo laa inye idolta ajo inye olchafu. Olasakutoni. Ikaja ilo leyieu Enkai.
Ninye eyieu Enkai. Ore ake peeji imbung'a pa nejoki iyie oloing'oni maape dukuya. Misisi Yesu oleng. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wapendwa wanaonielewa hapa. Inawezekana ulishakata tamaa ya kuendelea mbele, lakini endelea mbele. Hao ni kina Sanbalati tu wanasimama mbele yako, wanasema wanachotaka wao, lakini yuko Yesu anayekuambia njoo mwanangu, njoo niko hapa, njoo niko, nifuate, pita